Kwanza niseme ni furaha, ndio maana umeona tumekuja kabisa kushuhudia huku huku na si kusubiria kule kwamba kuona Simba Queen anachukua ubingwa. Tumekuja huku huku na Simba, furaha yangu kubwa kubwa sana. Unajua tumehamasisha mashabiki twendeni Mwanza. Kivyovyote kwanza wale mashabiki waliokosa nafasi, wamechelewa kufanya malipo ya nauli, baadaye wamekuja kufanya, watusamee. Gari iliyokuwa saizi ilikuwa watu 36, watu waliokuwa wanataka kwenda walizidi zaidi ya 70. Kwa hiyo watusamee kilichotokea, hatukutarajia hicho, tumeshindwa kupata gari nyingine ile iliyotoka, watu waliokuwa wametangulia kuchanga. Tusitengeneze majungu kwa sababu kwamba wengine hawajasafiri, wengine wamesafiri. Waliolipa hela mwanzo ndo wameweza kusafiri. Kwa hiyo niwaombe radhi kwanza mashabiki wenzetu waliohitaji kuja Mwanza leo kushangilia, lakini wameshindwa kwa sababu wamechelewa kulipa nauli kutokana na uhaba wa gari yetu kwa ndogo. Lakini pia ni washukuru wana Mwanza, nimeona kina Ishu, lakini nimemwona Philbert Kabago, lakini nimeangalia Moody Spare, wana Mwanza wote kiukweli wamesapoti, wametoa sapoti kubwa kanda ya Ziwa, lakini bila kusahau kampuni ya Jambo Group, Bizaja Mukaya, wameweza mashabiki kutuvalisha kama unavyoona tumepata fulana hizi, wote mashabiki wa Simba tumekuwa na uniform zinazofanana. Kwa hiyo niwashukuru kutupa vinywaji, lakini kutupa na t-shirt kwa ajili ya support hii. Kivyovyote Mungu awape maisha marefu, lakini Mungu awaongezee ngozee, na watu labda niwaambie tu wasisahau Bizaja Mukaya. Na waona watani zangu Wasukuma wanakuwa na nguvu minguvu, wanakuwa na mimwili. Nimekuja kuangalia kitu nini, lakini nimekuja kujua. Ukiangalia dukani, ukienda Jambo unaiona, lakini ukiangalia juisi Jamukaya kila kitu. Kwa hiyo nimepata njia. Hawa Jambo sasa waje Dar es Salaam, kwa sababu nawaona watani zangu Wasukuma wote kanda ya Ziwa, ukienda Bukoba, ukienda Tabora, kote ukienda dukani unamkuta Jambo kama maji nini, nao niwaambie. Lakini tupo wana Simba sasa hivi tuna changamoto fulani. Tumekosa matokeo mazuri, tumekuwa nafasi ya tatu. Hii ni kilio na fedhea kwa wana Simba. Lakini tusivunjike moyo kwenye mpira, yapo haya yanatokeaga, lakini tumekosa nafasi kizembe zaidi, kizembe zaidi. Niwape pole, lakini tuendelee kushikamana kwa ajili ya Simba yetu. Kwa hiyo naiona sasa Simba Queen inaenda kucheza kwenye hatua ya kimataifa sasa. Mara ya mwisho kimataifa tulitoka kwenye hatua ya nusu finali. Tulicheza mshindi wa tatu tulikosa. Nadhani sasa hivi tumeimarika zaidi. Kipindi kile tunaingia hata tulivyokutana na Ngogwe, nadhani tulitoka na draw mechi moja moja tukawapiga. Lakini hii sasa hivi ukiangalia nasema imeimarika kwa sababu kila anayokuwa anaingia, kuna huyu mmoja nani JKT alichezea talaka, lakini na yule Yanga alichezea talaka. Nikisema talaka yani tatu, ina maana umtaki tena, hayupo. Thalatha. Wale wote tuliwapiga tatu tatu. Maana mechi ya kwanza JKT aliyokuwa bora na yeye ndo alikuwa bingwa mtetezi, alikuwa mechi ya kwanza kaingia mitini. Akasema kwamba alitakiwa acheze uwanja wake, lakini akaja akakimbia. Alivyokuja mara pili basi tukampiga kile kipigo cha Mwalalupatu ambayo Mzaramu anasema dikupatile Odina muombezi litakalo kufika hakuna wa kumwombea, hakuna mtu alomwombea, tulimpiga vizuri kabisa. Sasa nawaambia hawa dada zetu sasa tunakwenda kwenye mashindano ya kimataifa, wahakikishe kwamba wanatupa zawadi kubwa kwa rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, lakini bila kumsahau wana Simba sisi. Twende kimataifa tuweze kupeperusha bendera yetu ya Tanzania ili mradi tulete taswira sasa soka ya Tanzania ikoje.
Kufika hapa kwa Simba Queens leo na Simba Senior Team ni mchango mkubwa wa Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda, na ameondoka hapa mara baada ya kuhakikisha kwamba mambo ni murwa, na kule amekuja amefanya, hajafanya ajizi. Unafikiri Juma Mgunda ni mwalimu sahihi kwa kufundisha Simba?
Juma Mgunda ni kipenzi cha wana Simba wote. Simba Queen imebadilika kwa sababu ya Juma Mgunda. Lakini Juma Mgunda huyo huyo kaja Simba kamtoa Benchika. Benchika alivyoondoka kapewa yeye. Hakuna mechi aliyopoteza, lakini alikuja kuleta mazao madogo. Unaona kina Edwin Charles Balua, lakini unaangalia Saleh Karabaka.
Unamwangalia Chasambi, wote wanafanya mambo makubwa, lakini kinachofurahisha zaidi akaja kumfufua Muzamiru Yasin Seremba. Umemuona sasa pale katikati anavovunja kuni, anavunja kuni kweli kweli, tofauti na watu walikuwa wanasema huyu anaweza kuachwa, lakini moto aliotimua baada ya Mgunda basi ulikuwa haufai. Kwa hiyo nasema tu kwamba Juma Mgunda ni kipenzi cha wanasimba, na sehemu kulikokuwa na matatizo ukimweka Juma Mgunda panainuka, kama ulivyosema we mwenyewe. Simba Queen kaja kaamsha, umeona kampiga Yanga tatu, lakini programu ilikuwa yake, kaja JKT kampiga tatu. Unaona kabisa Simba Queen imeamka. Lakini ukija kwenye kimataifa, msimu ule ambao tunakwenda robo finali, umeona kaenda kimataifa kampiga mtu mbili, kaja hapa kapiga mtu mbili, kaenda kule kapiga mtu mbili, kaja hapa kapiga mtu mbili. Mwisho wa siku anamkabidhi Robertinho. Wakati anamkabidhi Robertinho akamkabidhi na zawadi. Ngogwe anachezea goli mbili bila pale, goli la mwisho anapiga Kibu. Anamkabidhi ile timu akiwa na zawadi kwamba ile programu yote ilikuwa yake. Kwa hiyo Juma Mgunda hana baya. Kwa hiyo kwenye kuyafanya haya yote, mimi ninavyoona kipindi alichokuwa Benchika, kama angekuwa Mgunda leo Simba tusingekuwa hapa. Kwa hiyo hii ni kama Juma Mgunda anatolewa ni athari kubwa kwa wana Simba. Labda kama ametafutwa kocha yupo, basi Juma Mgunda naye awepo sehemu ya benchi la ufundi. Juma Mgunda ni mzuri kuongea na wachezaji, ni mwalimu ambaye anaweza kutoa maelekezo mazuri, ndio maana anajiita, tunamuita Guardiola mnene. Boli lazima itembee. Yeye hataki mpira usichezwe pasi. Unakumbuka kuna katikati walikuwa mashabiki wanalalamika tunashinda lakini boli haitembei. Sasa yule ndio mwenye boli yake sasa.
Hatuna raha,
Yani lazima uone zimepigwa pasi, tunakwenda mpaka golini kukaanga chips kwa sana.
mwenye furaha yake.
Huyu ndio Juma Ramadhani Mgunda.
Kwa hiyo kwa mantikio kwamba Simba wasiwe na wasitafute mwalimu mwingine, wamwachie Mgunda moja kwa moja.
Kwangu mimi yote sawa, wakimwachia yeye ni sawa, kwa sababu tunamwamini. Umeona Peter Mosimane ameaminiwa na kweli sasa hivi amekuwa kocha mkubwa. Lakini Juma Mgunda kama tunaweza kumwamini, kwa sababu tumewaamini wazungu, la hawajatupeleka kokote. Tunakuwa hapa hapa. Pengine kama tutamwamini Mgunda anaweza kutupeleka mbali. Kwa hiyo Juma Mgunda kama tutamwamini atafanya, lakini asiwe sehemu ya nje ya benchi la ufundi. Awepo baada, hata kama kaletwa mwingine, lakini na Juma Mgunda nayo awepo.
Awepo, awepo.
Hiki ndio kilio cha wanasimba.
Ni kweli kabisa.
Tukiangalia South Africa pale pana Pitso Mosimane ambaye aliaminiwa akapanda. Tunamwangalia nani Mokwena aliaminiwa akapanda.
Rhulani Mokwena
Tunaangalia pale Kongo tuna Floyd Ibenge aliaminiwa akafanikiwa. Sisi Tanzania ni changamoto gani inayotufanya tusiwaamini makocha wa ndani? Maana unapomwamini kocha ndipo anakupa mafanikio. Tufanye kitu gani ili angalau sasa
Wakati mwingine mpira unashawishiwa vibaya na mashabiki. Matokeo yakiwa mabaya, naona viongozi wanaangalia kama matokeo tutapata vibaya, mashabiki wataweza kuanza kocha kocha. Kwa hiyo ili waonekane wao sio wabaya, wanachukua kocha mpya mwingine mzungu kumleta pale. Ina maana akitokea kocha lakini ana profaili kubwa huyu, ina maana hawawezi hivyo. Lakini ni wakati sasa, ndio maana unaona kila mshabiki anaweza kuhamasisha, wanasema tumwamini tu Mgunda, huenda ndo riski yake ya yeye kutoka kimaisha kwenda ambayo kufundisha nchi za nje, akaaminiwa mpaka huko. Tukikiamini chetu hakika tutafanya vizuri. Mbona timu ya taifa kama unakumbuka, kocha yule alikuwa na adhabu, aliachwa, alafu Juma Mgunda akaongoza lile jazi tukicheza na Kongo. Si uliona kilichotokea Kongo akiwa na wachezaji wake, lakini Balasi umeliona yuko yeye na Ahmed Morocco.
na Hemedi Morocco, yeah.
Sasa wale ni wa kimataifa. Kwa hiyo kama kule wanaaminiwa, sasa na hapa Simba tungemwamini hivi. Kwa hiyo waangalie kama watamwamini basi wamweke sehemu ya benchi la ufundi, kivyovyote atatupa kitu. Mpira wa hapa Tanzania anaujua, lakini anajua mchezaji huyu huyu ukoje, anaweza kujenga wachezaji.
Kumekuwa na tetesi za kukamilisha baadhi ya sajili ikiwepo Yusuf Kagoma kumtoa Singida na wengine kumtoa AS Vita.
Hata
Hili liko na ukweli kiasi gani?
Mimi huwaga sipendi kumpigia mtu debe ili apate riski. Mimi nitakapoona klabu imemtambulisha sasa ndo tutamuongelea huyo mchezaji. Lakini kukaa kwanza kumnadi mtu kumpigia debe ili apate riski, hiyo mimi sio sehemu yangu. Naomba ili swali usiniulize kwa sababu sio sehemu ya kumsema mtu atetesi. Mtu akishakuwa ametambulishwa na klabu yangu, basi ni lazima nitaanza sasa kuzungumza na nitaanza kukupa profaili yake kwa nini kasajiliwa.
Mzaramo, kuna tetezi za viongozi kujihuzuru, lakini pia msimu umetamatika kwa upande wa timu ya wanaume hamna taji ambalo wameweza kujitoa kwa upande wa ligi kuu, lakini pia tunaelekea kwenye kipindi cha usajili, pengine hii ina maana gani? Lakini pia nyinyi kama mashabiki Mna kipi ambacho cha kuambia uongozi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa?
Mimi nadhani msemaji wetu alishaongea. Kwenye usajili sasa hivi Mo anavaa njuga mwenyewe. Hii ni ameongea mwenyewe msemaji wetu Ahmed Ally, yeye yuko ndani zaidi na anapata zile zote. Kazungumza zaidi ya mara 10 20 kwamba usajili wa sasa hivi Mo Dewji anavaa njuga mwenyewe, hataki tena ile mara kaletwa Jobe sijui nini, hataki. Kwa hiyo anavaa njuga mwenyewe. Kwa hiyo na furaha ya wana Simba, na hakika mtu yoyote anapotoa chake basi hawezi kutaka kiliwe kifufutu. Akitoa chake basi kwa ajili ya wachezaji atajikaa kujiaminisha kwamba huyu yuko vizuri na wana Simba watafurahi. Na kipindi ambacho yuko Mo chote mpaka anaondoka, umeona tulikuwa kila siku tunainua kwapa. Tulikuwa tunaambizana tu, bwana wewe usije ukawakela wenzako, unyoe kwapa lako, kesho ndo tunaenda kuinua kwapa, tukishinda tusie mabingwa. Kwa hiyo ina maana kwenye kuinua hili kombe usinani kipindi chote kile alichokuwepo na chote tulikuwa tunacheza robo finali kimataifa. Kwa hiyo ina maana kama sasa hivi anakuja sasa, wana Simba sasa wapewe nini? Ni furaha kwa kwenda mbele.
Shukrani sana.
Asante sana.